Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba na hii ni taarifa kutokea katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo leo hii kesi ya uhujumu uchumi na ugaidi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe pamoja na wenzake watatu imeweza kutajwa tena mahakamani hapa mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba. Itakumbukwa kwamba mara ya mwisho Mbowe aliweza kusomewa upya mashtaka yake pamoja na wenzake juu ya tuhuma za ugaidi pamoja na uhujumu uchumi, ambapo katika makosa hayo ni kula njama pamoja na tuhuma za ugaidi, vitendo ambavyo wanadaiwa walivitenda kati ya Mei Mosi na Agasti Mosi mwaka 2020 maeneo ya Moshi, Dar es Salaam, Morogoro na Arusha. Hata hivyo pia iliarifiwa ya kwamba taarifa ya DPP kwa maana mkurugenzi wa mashtaka nchini ndio ilikuwa ikisubiriwa kwa ajili ya kesi hiyo iweze kwenda ngazi ya juu kwa maana Mahakama Kuu ya Tanzania. Kutokea Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu leo hii Mbowe ameweza kurudishwa tena mapema asubuhi pamoja na wenzake kwa ajili ya mwenendo wa kesi yake. Kwa taarifa zaidi endelea kukaa nasi kupitia mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Innocent TZA.